Na mambo ya ofisi, lakini chama ya ANC kwanza naishukuru kwa sababu wameshughulikia tatizo hilo, na nashukuru sana kwa sababu party leader Musalia Mudavadi pamoja na ofisi yake wamesaidia kile walichosaidia, na tumepata certificate kwa sasa. Kuanzia leo tunaenda kuanza campaigns rasmi. Kile ambacho ningetamani kusema ni kwamba ninawarai watu wa Msambweni, mwezi wa 8 mimi nitaenda kuwafanyia kazi kadri ya uwezo wangu, na nitahakikisha nimebadilisha mambo ambayo hayaendi vizuri. Kwa mfano, kuna shida ya basari sasa, wanafunzi wote wako nyumbani kwa sababu ya basari hazijapeanwa, na hii ni haki ya kila wanafunzi kupata basari yao. Kuna mambo mengi ambayo yamekoseka, lakini wakati huu ni wakati wa kufanya campaign ili watu wa Msambweni wenyewe wafanye uamuzi ni kiongozi gani, na nina hakika watu wa Msambweni watanichagua kama mbunge wao, na bila shaka nitawafanyia kazi kadri ya uwezo wangu.
Ukweli si kweli? Sitaki kuwa mwingi wa maneno. Mimi nawashukuru nyote watu wa Milalani, na tutarudi tena kuungana na nyinyi ili tuweze kusonga mbele pamoja. Msikubali kuuziwa uoga, msikubali kudanganywa, msikubali, kwa sababu ikiwa mtu amekuwa hapa miaka 5 hakuna kitu ataweza kufanya kipya. Nzuki, na mimi ni mkaaji wa hapa Msambweni, na ninashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii. Watu wa sehemu hii ya Milalani natamani kuwarai, kwa sababu wakati wa kampeni umeanza, na mimi ninawania kiti ya ubunge ya Msambweni. Ninajua watu wa Msambweni na hasa sehemu hii ya Milalani hapa mumekuwa wazuri kwa kupiga kura, lakini matokeo ya kura ikitokea, wananchi wetu wa Msambweni hawajafaidika. Na ndiyo sababu kwa hiyo kilio ya watu wa Msambweni nimejitoa katika kiwanja ili kuwania kiti cha ubunge wa Msambweni, ili vijana wetu wa bodaboda, ili wamama wetu wa
Na kibali hiki kusimama hapa ili kuongea na wafuasi wa Nzuki. Naongea na wamama wenzangu kwanza, nikiwaomba kura kwa sababu ya Mheshimiwa Peter Nzuki. Sawa sawa, tutampa.
muamue kufanya uchaguzi ulio bora, mfanye maamuzi ambayo ndiyo yataweza kubadilisha sehemu yetu ya Msambweni, na hayana mtu mwingine isipokuwa mimi Peter Nyamai Nzuki. Mumechaguana siku zote miaka zaidi ya 50 sasa. Wamama, pesa yenu iko na tutawapatia. Pesa ya vijana itapatikana. Vijana wa bodaboda nyote tutafanya kazi pamoja na tutabuni nafasi za kazi ambazo wananchi wa Msambweni watafurahikia. Kwa hivyo kuanzia sasa siasa inaanza kuanza. Msikubali vijana wetu watumike tena. Msikubali vijana wetu watumike vibaya. Pasitokee kijana hata mmoja akapewa pesa ili aende akafanye mambo yasiyostahili. Tuwekeni amani, kwa sababu Msambweni ni yetu sote, na baada ya siasa Msambweni itabaki. Kwa hivyo tusikubali kutumika vibaya. Tukaeni pamoja, tushirikiane pamoja, tuboreshe maisha ya Msambweni. Msambweni hai! Msambweni hai! Kwa hivyo mimi sitaki kuongea mambo mengi kwa sababu najua mmechoka vijana wangu wale tumetembea pamoja. Mkumbuke kunipa kura tarehe 9 mwezi wa 8. Muamuke asubuhi sana mwende mnipigie kura, na mkimaliza kunipigia kura, sisi tutazilinda kura. Hakuna wizi wa kura utafanyika. Kura za Peter Nyamai Nzuki hakuna kura moja itapotea. Tumeweka mipango ambayo iko sawasawa, vijana wetu wako tayari na serikali iko tayari kuhakikisha mwaka huu wa 2022 hakuna kura zitaibiwa. Kwa hivyo bila shaka tutaibuka washindi na tutabadilisha Msambweni. Asije mtu hapa akawadanganya ama kuwarai kuna kitu atafanya. Tumewapa miaka 10, tumempa yule miaka 2, hakuna kitu amefanya. Pesa imekosekana, hakuna karo ya watoto wetu.
Hajabadilisha hata hakuna choo, hakuna hata soko, na azungumzi kuhusu hizi vitu, atasema ataendeleza kazi gani? Lazima tuulizane na tufanye uamuzi ulio wa busara. Msambweni kwa jumla inahitaji kubadilishwa uongozi. Miaka yote mmepiga kura tangu nchi hii ipate uhuru, lakini maisha yamebakia ni yale yale. Ndiposa nimeingia.